J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Another time kwenye Sport Info. Karibu sana mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Kama bado hauja subscribe, fanya kugusa hiyo button nyekundu ili uwe namba 1 wa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya bweni inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, shule ya sekondari bora kabisa. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Trending story ndio kitu ambacho tunakuletea hapa, na taarifa ni kwamba kupitia peji ya Jemedari Saidi ameposti picha akiwa na mshambuliaji hatari sana ambaye msimu uliopita alicheza katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye alikuwa mchezaji bora ligi ya mwaka 2022-2023 NBC, ambapo alichuana na Saido Ntibazonkiza katika kuchukua kiatu cha ufungaji bora, nikimaanisha Fiston Kalala Mayele au maarufu kama Fiston Kalala, ambaye sasa hivi anahudumu katika klabu ya Pyramid ya pale nchini Misri au Egypt. Yasemekana bwana Fiston Kalala Mayele yuko town, yuko Tanzania, na hivi sasa ikihusishwa dirisha dogo la usajili linaenda suni tu kufunguliwa. Labda amekuja kwa ajili hiyo au ana mambo yake mengine anafuatilia, lakini Jemedari bwana yeye ameposti picha na kama kuwatambia watu kwamba Fiston Kalala Mayele yuko town, tena yuko kimya kimya, hakuna mtu yoyote ambaye anafahamu mpaka sasa kwamba Fiston Kalala Mayele yuko town, au pia kama anafahamu amekuja kufanya nini. Jemedari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hiyo, lakini akisema kwamba jana katika harakati nikakutana na mwamba Fiston Kalala Mayele hapa mjini, tukapiga sana story, nikapata mengi na kujifunza yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Dirisha dogo linafunguliwa tarehe 15 Desemba 2023, litafungwa Januari 2024. Sasa itakuwaje? Lakini kwa nini mwamba yuko daa kimya kimya? Mengineyo wacha tunywe mtori, nyama tutazikuta chini. Fiston Kalala Mayele akimtagi pale Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Komenti lazima zitakuwa ni nyingi sana kutokana na kitu ambacho amekiposti, watu hawakutegemea kama Fiston Kalala Mayele yuko mjini. Jemedari atakuwa anatufunga kamba, labda hii picha ni ya muda mrefu, mimi sifahamu, lakini yeye amekiri kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba Fiston Kalala Mayele niko naye na jana tulipiga stori nyingi, nimejifunza mengi ambayo yaliyopo, yaliyopita na yajayo kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Bado nikajiuliza, Jemedari labda yuko kule Egypt? Hapana, Jemedari bado yuko Bongo, yawezekana akawa amekutana naye. Sijajua kama picha ni ya kitambo au ni kweli amekutana naye, lakini yeye ndio ambaye anaweza kutoa hiyo taarifa na amekiri kwamba jana alikutana naye na Fiston Kalala Mayele yuko Bongo. Vipi maoni yako? Hebu niambie, unadhani Fiston Kalala Mayele amekuja kwa ajili ya mambo ya usajili katika vilabu, tukiona dirisha dogo linaenda kufunguliwa hapa soon Disemba hii na kufungwa Januari 2024, au ni vipi? Lakini kitu cha kufahamu ni kwamba Fiston Kalala Mayele amezaliwa tarehe 24 Juni 1994, ni Congolese professional footballer ambaye anacheza kama mshambuliaji kwenye klabu kutoka pale Egypt au Misri inaitwa Pyramid FC, ambapo pia anacheza katika timu ya taifa ya Congo, ambaye amepata baadhi ya mafanikio katika vilabu mbalimbali ambavyo alishai kuchezea. Mnamo mwaka 2019 alicheza AS Vita, lakini pia akaja kwenye mafanikio makubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans katika misimu takriban miwili, na msimu ambao umeisha ndio ambapo Afrika aliweza kuonekana zaidi na mpaka kupelekea kuingia katika tuzo mbalimbali barani Afrika, na hivi sasa tunavyozungumza yupo katika kinyang'anyiro cha mchezaji bora barani Afrika, ambapo mafanikio hayo yote ameyapata kutoka msimu uliopita Dar es Salaam Young Africans mpaka pale ambapo ilivyofika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na yeye akiwepo katika kikosi na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye msimu uliopita kama wakina Bernard Morrison, Juma Shaban, Yannick Bangala na wengine kibao ambao katika misimu hiyo miwili walifanya vizuri. Tusikilizie update mara nyingi vile ambavyo zitavyokuwa, tuone Fiston Kalala Mayele Bongo labda kuna kitu gani ambacho Amekuja kukifuatilia. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule bora kabisa ya sekondari ya bweni ambayo inapatikana pale mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Interview tayari zimeanza kufanyika pale shuleni mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, karibu na Hot Spring, lakini na walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kabisa masomo ya sayansi, biashara na sanaa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Na sifa bora shule hii, wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ya kuendelea na kidato cha 5. Shule ambayo inatoa pia masomo ya ziada kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri anapomaliza masomo yake ya sekondari. Watafute kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @PatmosSecondarySchool. Kwenye website ni www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.